Ladies and gentlemen, it's your girl Chanela na pembeni yangu niko na mmoja kati ya watangazaji maarufu sana ambao wamefanya vizuri kwenye industry ya Tanzania na kwa miaka mingi sana. Karibu sana Maimartha Manara TV.
Asante, hongereni Manara, mnafanya vizuri. Na kabla ya kusema lolote, kwanza nimpongeze kaka yangu Haji Manara. Yeah, ametuinspire mambo mengi kwenye upande wa mpira wa miguu. Tunamfagilia sana. Kwa hiyo hongera nyingi ziende kwake. Ndio.
Kwanza Maimartha, umeonaje kwanza mwaka 2024 mpaka sasa hivi tunamaliza, ni vitu gani ambavyo vimekufurahisha mpaka sasa?
Kina Diamond huko, kina Rayvanny huko, kina nani wana nyimbo sijui ya 7. Harmonize ndio kwanza yuko na nyimbo ya pili. Unahangaika na mapenzi. Mapenzi ndugu yangu, waachie wenyewe. Mzee wa Single Boy, usiniangushe bwana dada yako. Ndio.
Sasa tunakuja kwa Zuchu. Zuchu jamani, kipenzi chako. Sasa Zuchu unampenda sana.
Nampenda sana Zuchu. Sana, ananifurahisha. Ana hulka ya kuwa mwanamke.
Ndio.
Unajua mwanamke kwanza tafuta hela, jiheshimu, kuwa na nidhamu, heshimu watu, inapotokea umekosea omba msamaha. Hivyo, hiyo ndio nidhamu. Kwa hiyo mimi namuona vyote hivyo Zuchu anavyo, tulia na mwanamume mmoja, hata kuita king'ang'anizi lakini wewe tulia na mwanaume mmoja. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo mwanamke wa Kitanzania anapaswa kuwa. Tusikubali kuwaeka mbele watu ambao wanawafundisha watoto wetu maadili mabaya. Tusikubali. Tuwafundishe, tuwaweke mbele watu ambao wanawafundisha watoto wetu mambo mazuri. Ndio.
Hapo ningependa kurifaa kwamba unajua Zuchu alifunguka kwenye interview moja akasema, mimi nimelelewa kumheshimu mume na haya maadili yametokana na nani? Na mama yake Khadija Kopa. Na hata nishawahi kusikia Diamond Platnumz akimsifia jukwani kwenye moja ya festival za Wasafi akisema kwamba ile alivyomwomba msamaha akasema, una hivi mnajua kwamba Zuchu ni binti ambaye ni mstaarabu sana. So una nini la kusema kuhusu kwa sababu sasa Zuchu
Anaingia Tanasha ndani, anamfanyia ukorofi ndani kwa Nasibu. Zuchu hamjibu. Wazani mwanamke wa aina gani? Zuchu sio mchezo. Zuchu ni mfano wa kuigwa. Na pia anawakumbusha dada zake, wadogo zake kwamba kama una mipango yako, tembea na mipango yako. Achana na watu. Jamani, watu wanachelewesha. Watu wanachelewesha mambo. Kama una mipango yako, usisikilize watu, usisikilize miluzi mingi, utakosea njia. Msikilize jamaa yako anasemaje, songa mbele.
Sasa nilisikia mmoja kati ya interview ya Diamond ya zamani sana kwa anasema kwamba yani mimi nikidate na mwanamke nikisha kuchoka na kupiga matukio mpaka unaondoka mwenyewe. Haya, tukio la kwanza Zuchu amepigwa matukio mengi. Jamani, Zuchu amepitia mambo mengi. Cha kwanza kapigwa Diamond kaenda wapi? South Africa, akamkuta Zari, Zuchu kakasirika, akaachana, wakarudiana. Haya, Diamond tena kamkiss Fantana kwenye this reality show ya South Africa huko, kamkiss Zuchu kakasirika, kavunja ma TV, kakasirika, kampenda bado, wakarudiana tena. Ikaja tena issue ya Sarah, kampandisha kwenye stage nini, Zuchu akaona wivu, akamwacha, wakarudiana. Yeye amesema mimi niking'ang'ana kwa sababu nang'ang'ana napo ng'ang'aniwa. Wewe una lipi la kusema kuhusu hiyo?
Kuhusiana na Zari na Zuchu na Diamond, wale wote wanafanya co-parenting. Yaani tayari Zari ana heshima ambayo amemwekea Zuchu. Hapo nampaga mapoint sana Zari. Zari kuna upande ni mwanamke enyewe. Mwanamke enyewe sana. Anajua kabisa watoto wangu wakienda kwa Nasibu, Nasibu anakuwa na Zuchu. So I have to respect Zuchu. Na anamheshimu kweli. Na watoto wanampenda haswa Zuchu. Inafika mahali wanawake, hebu tujiangalie vizuri, tujitathmini vizuri. Hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Na kuhusiana na mambo ya kupigana makisi, jamani. Mimi nadhani kulikuwa na la zaidi, lakini vile vitu vilivyovunjwa, mbona mambo waliyaweka sawa. Unajua kwenye maisha Mengi yanatokea. Kikubwa je, unayahandle vipi? Mtu mwingine anaweza akawa humble. Jamani, I am sorry. Akaregret alichofanya, hata Nasibu akaregret au Zuchu akaregret. Maisha yanaenda. Kazi ni kukutana na yule mtu ambaye yani weka tuweke, weka tuweke, weka tuweke. Mwanamke ashindane na mwanaume. Mwanamke ashindane na mwanaume. Mwanamke anakuaga mwanamke na mwanaume ni mwanaume, kichwa cha nyumba. Haijalishi. Mara ngapi tunamuona mama yetu Samia, yuko na baba yetu kwa heshima na taadhima, wanacheza wanafurahi, lakini unamuona kabisa huyu ni mwanamke ambaye akifika kwenye mahusiano anatulia kama mke. Haya maisha hatutakiwi kuyapangilia sana. Mwanamke ana nafasi yake, mwanaume ana nafasi yake, hasa kwenye mahusiano. Tukikutana maofisini ni mambo mengine tofauti, lakini tukiwa kwenye ndoa, hata hawa makungwi wanafundisha sana, wanafundisha sana. Ila kuna watu wengine wabishi, unakuta mtu anakuambia mimi siwezi kumpikia mwanaume, atapika house girl. No, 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 no. Yule ndo maana anaitwa msaidizi wa kazi za ndani. Atakusaidia pale wewe ambako una jambo fulani, lakini vinginevyo ratiba ya kumpikia mume iko, ratiba ya kumpikia watoto iweko, ratiba ya kuhakikisha kila kile kinachoendelea ndani ya nyumba wewe lazima usimamie.
Unajua pia Zuchu alifunguka kwamba tokea ameanza kudate na Diamond na siku zinavyozidi kwenda amepata maadui wengi sana. Unajua? Alafu pia mara ya mwisho nakumbuka alivyoachana, alivyotangaza, alisema kwamba anahitaji muda wa kufocus na mental health yake, yani afya yake ya akili. Je, haudhani kwamba labda afya yake ya akili itakuwa imekuwa affected kwa namna moja au nyingine? Maana vita imekuwa kubwa, mambo ya kuchambana hadharani, mpaka sasa anaanza kusema eti anamuimbia, anaomba dua, anaomba nini? Anaomba ndoa, sorry. Anaomba ndoa kitandani, anaomba maredioni, anaomba kwenye album. Kwamba afya yake ya akili sasa labda hii kuna tatizo labda.
Zuchu, kuna kikundi tu cha watu wachache ndo kinamfanyia uadui, lakini kutaka kumjua Zuchu ni nani, nadhani hata video za Small Planet tuliziona wote jamani.
Ndio. Yeah. Yeah.
Wote tuna macho, wote mliziona jamani, hapa tusiongee uongo. Kile ni kipimo cha kupendwa, kipimo cha kushabikiwa.
Ndio. Ndio.
Kinaweza kikajitokeza kikundi hicho cha watu wachache kikakufanyia figisu figisu. Na usiogope Zuchu, tuko hapa wadada wa Kitanzania. Tunakusapoti mama, sawa? Tupo naye. Yani Waarabu wanakuambia mashhof, yani hapana shaka, usiwe na wasiwasi kabisa. Watu wanakupenda. Wakati mwingine wanamuziki wetu wanakutwa na hali ya kukata tamaa. Sisi kama wadau wa burudani inabidi kuwatia moyo. Asikwambie mtu, hakuna kazi ambayo inakosa challenge, hakuna kazi ambayo inakosa mitihani, lakini sisi wadau ndio watu wa kwanza kabisa kuwatia moyo. Tunatakiwa hivyo. Ya, tunatakiwa tuwatie moyo. Ndio.
Sasa unajua Diamond Platnumz miaka inaenda sana. Sasa hivi tuseme labda ana miaka 33 na anaelekea kuzeeka. Mpaka sasa hivi hajaoa. Mpaka sasa hivi hajaoa. Na sijui kama ana mpango, labda anayo. Inakuwa ni kwa nini? Maana ana takriban watoto kama watano na ni wengine ni mama tofauti. Je, una lipi kusema kuhusu Diamond kwa Zuchu? Maana tunajua sasa hivi Zuchu na Diamond wana date, wanapendana sana. Na nasikia Zuchu kakataa kabisa kuzaa mpaka amuoe. Yaani kasimamia hapo hapo.
Hupaswi kuzaa mpaka uolewe kweli Zuchu. Lakini jambo la umri wa Diamond kuwa mkubwa, si mpaka lazima aoe. Mambo ya kuoa, kuolewa, kupata watoto ni majaliwa yake. Mola, jamani wasema kuolewa ni sheria, kuzaa ni majaliwa. Kwa hiyo kwa kijana kama Diamond bado anajitafuta. Yeye mwenyewe unamuona kila siku yuko huku, yuko kule, yuko kule. Nadhani hata huyo mke itakuwa kizaza. Anaweza akamrudisha nyuma hata kwenye muziki wake. Kwa hiyo lazima akae atulie, ajipe time ndio aoe. Manake naona wanaendana na Zuchu kwa sababu Diamond yuko Egypt, Zuchu yuko Mombasa. At least wakirudi Dar wiki kidogo wamepumzika, mwingine yuko huku, mwingine. Kwa hiyo Diamond na Zuchu wanaendana. Na uharaka wa kuoa anajua mwenyewe Diamond. Lakini Zuchu ana vigezo vyote, mwanamke mtafutaji, anafanya kazi, anapata hela.
Ndio.
Na wanaume wa sasa hivi unajua hawapendi mwanamke asiyekuwa na hela. Mwanaume awe na hela, na mwanamke awe na hela. Hayo ndio maisha yenyewe. Kwa hiyo wanawake, ndugu zangu, wadogo zangu, mjitafute ili muweze kupata kazi, ili muweze kulipa mshahara. Si mnaona mrembo hapa kaja kunioji? Ana mshiko wake huyu, haji bure huyu. Kwa hiyo lazima tujifunze jinsi ya kuwa wanawake tuliokamilika na tuhakikishe tunapata kipato kwa njia nzuri, njia salama. Yeah.
Okay. Niliona Sarah alienda akaanza kumchamba Zuchu kwenye Instagram yake, anaongea maneno ya kashfa kashfa kwamba eti yeye ndo mwanamke pekee ambaye Diamond alimpenda sana na haitokuja kutokea, mara kwamba tu Zuchu anahangaika and all that. What do you have to say kuhusu Sarah?
Sarah atulie bwana, asituchoshe bwana. Sarah tafuta kijiwe mtaani, kaa utulie. Usituchoshe bwana. Unajua sasa hivi tuna mambo ya kitaifa. Ukimzungumzia Zuchu unamzungumzia mwanamuziki wa kitaifa.
Ndio.
Nasibu mwanamuziki wa kitaifa. Sarah tulia bwana. Unajua mtu mpaka umwambie kwamba jamani tulia, tunza heshima yako Sarah. Mbona tumekuheshimu? Mtu mpaka umwambie, huenda labda atajua, lakini akikutana na watu ambao hawamwambii ukweli Sarah ndio wanazidi kukosea. Sarah ni binti mzuri tu, simple, lakini awamu yake ilishapita.
Na I think the reason ambayo Zuchu alilalamika tu kwamba hakupenda ambavyo kipindi cha Mashamshamu alimuita wakaanza kuzungumza naye vile. Yaani yeye hakupenda. Ni kitu ambacho amekuwa open, amekuwa kweli. Sidhani kama alimuongelea vibaya. Yeye ametoa maoni yake.
Sarah tulia mami, sawa? Tulia mami na heshima yako. Unajua wabongo saa ingine wanaweza kukujaza vitu ambavyo ukaenda public ukajichoresha. Atulie tu. Sarah tulia mami, eh? Yes.
Okay. Tuzungumze kwa nani, Rose Ndauka. Juzi juzi hapo ametoka kuzindua albamu yake. Na kusema kweli shoga yake Shamsa akaamua kufunga na akasema, jamani, Rose Ndauka rafiki yangu kwa kweli hujui kuimba, hujui, achana nayo. Je, wewe unaonaje?
Rosie kuwa mama, kuwa mwigizaji, kuwa mfanyabiashara, hapo kuwa rapa, sio kazi ndogo.
Yeah.
Kajitahidi na akikaza atazidi kuwa mzuri zaidi.
Yeah.
Binafsi nampongeza.
Yeah.
Ni mfano mzuri, mama wa watoto watatu kama sikosei. Na bado muziki, bado biashara, bado kujimaintain na kadhalika. Yes, ni jambo jema. Kikubwa inabidi aangalie, apite zile njia za kuwa professional, kumiliki stage, kuvaa vipi, kuzungumza vipi, maanake wana hip hop wana uzungumzaji wao.
Yeah. Ndio.
Mtu anazungumza kama anaimba. Kwa hiyo wana vitu vyao. So
Yeah. Training.
lazima ajue kujitrain. Lakini ni jambo zuri, ameanza vizuri. Mimi namtia moyo.
Ndio.
Namtia moyo.
Okay.
Ndio.
Unajua moja kati ya mastaa, unajua mwaka unaisha jamani. Moja kati ya mastaa ambao sijawasikia kwa muda mrefu ni Amber Lulu. Amber Lulu alikuwa star, very nice. Lakini siku hizi yani star lakini amepooza, amepooza.
Mpaka leo bado star.
Nini unachokusema kuhusu Amber Lulu ukamshauri?
Amber Lulu aina ya maisha yake. Kwanza Amber Lulu ana nidhamu sana. Trust me, ana nidhamu sana.
Yeah.
Analea sasa hivi, nadhani anajipa wakati tu mzuri wa kukaa na mtoto wake. Kwa sababu mtoto wake kwa kipindi hiki ni kipindi ambacho anahitaji ukaribu sana na mama yake. Ndo anaanza zile stage za kuanza kwenda shule na kadhalika. Na nimemsikia juzi kuna wimbo ametoa.
Yeah.
Kuna wimbo ametoa. Kwa hiyo ni ameamua tu labda ni aina yake fulani hivi ya kujituliza. Wanamuziki huwa wana tabia anajipanga alafu anakuja tena. Labda nimuhimize Amber Lulu, the sexiest, toka basi imetosha. Wadau wamekumisi. Si unasikia huko?
Yeah. Na ni mwanamuziki mzuri, anaimba vizuri, nakumbuka Jini Kisirani na mengineo. Mwanamuziki mzuri, anaimba vizuri na alishawahi kuhusishwa na Fred Vunja, akachora tattoo yake.
Ndiyo. Yeah.
Ina maana anakubalika pia. Unajua mtu kukubali wewe umchore jina lake mwilini, tayari ana nidhamu yake.
Ndiyo.
Kwa hiyo tumuombe tu Ambalulu, toka huko ulikokaa mama. Simama jipukute. Tasnia inakuhitaji.
Hapo umemwongelea Fred Vunjabei. Fred Vunjabei jamani ni mtu ambaye anakubalika sana na mastaa wengi wa kike na inaonekana amewasaidia wengi sana. Nishawahi kusikiaga interview ya Zcute kwamba alishawahi mnunuliaga TV fulani hivi alipokuwa anaanza maisha, lakini recently alipofanya interview kwenye Love Love whatever na nani Diva the Boss, alifunguka kwamba Fred Vunjabei sasa hivi hawaongei, ameshakata.
Inategemea urafiki wao ulikuwa wa vipi. Na inategemea wamequit vipi. Ila tu katika maisha niwafundishe mabinti. Hakikisha unapokutana na mtu, kutana naye kwa mema na wema. Unapoahirisha kuwa na ukaribu naye, basi ahirisha kwa wema. Hiyo ndo system ya maisha, kwa sababu hamjui mtakutana wapi, lini, saa ngapi. Ndio. Na huyo huyo Zcute ndo aliyesema kwamba ngoja niishie hapo.
Jamani, sio kwa watu wajuana.
Ngoja niishie hapo. Ngoja niishie hapo.
Lakini sasa hivi Zcute na Zuchu wanaonekana ni marafiki sana. Urafiki huu watu wanakuwa wanauliza umeanzia wapi? Maana tunamjua Zuchu sio mtu sana wa kuwa karibu na watu. Labda rafiki yake wa mwisho ambao niliona ni Priscilla, yule mpenzi wake Juma.
Hao wote ni mabinti, wote bado wadogo, wote ni wasichana, wote wana muziki, kwa hiyo haina neno. Ndio.
Watu wanakuwa wanataka kujiuliza Chino. Unajua Chino ameibuka tu pa, pa, pa. Watu wanataka kujiuliza vipi hela zako unazitoa wapi? Labda una siri siri za ndani kuhusu Chino Wanaman? Au labda Marioo alijenga misingi juu yake. Watu wanataka kujua.
Unajua watu wa Bongo hawajui historia ya Chino. Chino alianza kuwa dancer. Unaweza ukajiuliza alitokea wapi, kawaje? No, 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 no. Jamaa amehaso as a dancer. Akaja akakutana na Marioo, wakawa na haso na Marioo kitambo. Baada ya hapo ye mwenyewe ndo akaanza ile moja moja kuingia studio, anatoa nyimbo zake na kadhalika mpaka leo hii. Kwa hiyo jamaa anajituma, katoka familia ya kawaida, ana watu wanaomtegemea wengi. Ukienda kwenye nyumba ya Chino, kwanza utaona kama una haki ya kumsaidia Chino zaidi. Kwa hiyo mimi ndio maana naona watu wengi wanaojiweza wanamsupport pia Chino. Na vile anavyojitoa ndivyo ambavyo anapata zaidi. Si unajua mtoto mkono wa sadaka unaleta baraka.
Moja kati ya vitu ambavyo vimekuchukiza kwa mwaka 2024 na unatamani kabisa usivione mwaka 2025 nini?
Kukebehiwa, kuongelewa maneno yasiyofaa kwa rais wangu Mama Samia.
Ndio.
Jambo lilinikera sana. Sikupenda kabisa na sitaki hata kulikumbuka. Sikupenda na sikutarajia, sikuwaza, na sijawahi kuona tangu nazaliwa, na action iliyochukuliwa imekuwa ni action nzuri bora kabisa. Yeah, hivyo.
Okay. Okay.
Imekuwa action bora kabisa. Ni vizuri yule mtu aliyefanya vile tusimuone, kwa sababu Watanzania hatuna hata hamu naye.
Ndio.
Vitendo na si kwa bi mkubwa tu, hata kwa watu baki amekuwa akiwadhalilisha. Kwa kweli mimi nipongeze hatua ambazo zimefanyika. Kiukweli Ni jambo ambalo lilikuwa linatugusa sana sisi wamama ambao tuna watoto vijana wako chuoni, mtoto ushamnunulia simu, mtoto anakaa na peruzi mwenyewe.
Yeah. Mm. Yeah.
Yani kama tu, yani nipongeze juhudi ambazo zimefanyika kiukweli kabisa kutoka chini ya uvungu wa moyo wangu.
Yeah.
Nipongeze sana, ni juhudi nzuri na hivyo ndivyo ambavyo inapaswa.
Mm. Mhm. Yeah. Okay, kulikuwa na ugomvi mkubwa sana kati ya Twalibu ambaye anafahamika kwa Uncle T, Official Nai na Gigy Money. Na haya yote yalianza kwa sababu haya mambo ya wivu, mambo ya kugombana gombana mitandaoni mpaka kupelekea matusi makubwa. Una nini la kusema kuhusu ile? Kwa sababu unajua at the end of the day, mfano kama mimi nilivyokuwa nikawa namuonaga Gigi. Nikawa nasema oh jamani, hata mimi nikitamani kuwa mkubwa natamani niwe naeka vinywele kama vya Gigi nini nini.
We.
Unajua kuna watu ambao wanatamani, yani hapa naongea kama mfano wa mtoto mwingine au youth mwingine ambaye anakuwa anaangalia, lakini kuvaa yeah, yani kuna vitu ambavyo unakuwa unapenda kama confidence, ana confidence nzuri.
Lakini si unamuonaga anavyovaaga tu nguo za ndani. Okay. Yeah, she's a good girl.
Hata naye unaweza ukakuta unamwadmire anavovaa, the way she's beautiful. Uncle T naye amebarikiwa mambo ya makeup and all, lakini at the end of the day wanakuja wanaanika mambo machafu, watu hawakujua.
Ugomvi wao nashukuru Mungu umeisha.
Mm.
Sipendi kuona mfano mbaya kwenye jamii.
Mm.
Kila siku ninaililia hiyo, sipendi kuona mfano mbaya kwenye jamii kwa sababu hawa watoto wetu wanaokuja hawa inaweza ikawa hatari zaidi.
Mm.
Unajua maisha ya zamani ni tofauti na ya sasa.
Mm.
Zamani wakati tunakuwa sisi kulikuwa hakuna mambo ya simu, Instagram yenyewe imeingia sijui mwaka gani tu, mgeni mgeni bado, yani sijui nikuelezeje. Kwa hiyo haya mambo yanayotendeka yani yako more advance.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo kikitokea kitu ambacho hakifai unaomba Mungu kabisa ase ugomvi uishe, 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 uishe.
Yeah.
Kwa hiyo nashukuru Mungu umeisha. Na ni watu ambao wanajuana.
Okay.
Imetokea wamekwazana, wamepishana. Kwa hiyo naamini ipo siku wataelewana.
Hata wapo mashabiki ambao walikuwa wanaomba sana watu wao wa karibu waweze kukutana wapatanishwe. Mm.
Ndio. Japo Uncle T anasema hakumuomba msamaha Gigi. Lakini Gigi kasema kaombwa msamaha. Kwa hiyo sisi hatuna neno, kikubwa hali ni shwari, hapana shaka.
Mm. Mm. Ndiyo kweli. Okay, maswali ni mengi, vumilia.
Nakushukuru.
Sasa Hamisa ni mmoja kati ya binti mastaa ambao nasikia walihangaika sana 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 kwenye utafutaji mpaka pale walipofikia, kiasi kwamba kuna mmoja kati ya mtu maarufu hawezi akamuongelea mitandaoni kuhusu labda mabaya yake au machafu yake. Na pia nasikia ni mmoja kati ya binti ambao watu wengi sana wanatamani kumuoa. Sasa ikatokea hii kodi alifungua Juma Lokole kwamba Aziz Ki kutoka Yanga alimpropose, alienda kutoa posa. Je, ni kweli? Alafu tena baada ya hapo, baada ya kufungua hiyo kodi, at the end of the day Hamisa akawa ameposti dola, Juma Lokole tena akasema kwamba eti ameposti dola fake jamani.
Kwa ufupi, Hamisa anaishi na Aziz Ki. Yapata mwezi wa yapata miezi 7 sasa wanaishi pamoja. Wanapika, wanapakua. Ya, Aziz Ki anaishi na Hamisa, wana mahusiano ya serious kabisa. Na Aziz Ki ndo alitoa direction ile ya mtoto wa Hamisa Dylan kwenda mazoezi ya timu ya Juventus. Mi binafsi sinaga neno unajua na mahusiano ya watu. Mimi nawatakia kila laheri kwenye mahusiano yao. Hamisa, tulia mdogo wangu. Kama Aziz Ki yuko serious, tulia. Ukipata bahati unaitumia vizuri. We ni mwanamke mzuri, unafaa kabisa kuitwa mke, Mrs. Aziz Ki mwenyewe. Kila laheri kwao. Ya, kila laheri.
Kwa ndo tunayo hatuna.
Ndo watu iwepo tu na tutambe nayo. Ndio.
Amina jamani, inshallah.
Amina, amina. Kama naona wana Yanga na jezi zetu pale.
Yani, hatari sana.
Yanga hii unaifungaje? Asikwambie mtu.
Sasa Mm.
Kabisa, raha sana. Kila la heri Hamisa, kuna maisha lazima ubadilishe.
Mm.
Na naona tayari ameshaamua mwenyewe kubadilisha.
Amebadilika, hata haposti tena mitandaoni, mambo mengi yamebase tu kwenye uambasada nini,
Namna hiyo. Ila hapo kwamba haposti sasa mambo mengi sio mmezi kwenye nini.
yaani mambo. Mm.
Sasa ukiwa mke kuna ile karia yako usiache sana, wana mitindo sijui nini.
Mm. Mm.
Usiache kwa sababu inawezekana hiyo karia yako ndo mume aliipendea hiyo hiyo, ila unatakiwa uifanye huku unajiheshimu, unamheshimu na mista wako.
Mm. Ndio.
Ya, kwa sababu usipoifanya mwisho wa siku kuna leo na kesho.
Moja kati ya miujiza mikubwa iliyotokea mwaka 2024 na nahisi unaijua sana ni kuhusu Agrey, mpaka akaenda katubu kanisani, kazaliwa hadi na gari. Je, una lipi la kusema kuhusu hili?
Agrey ameupokea wakati wake.
Yeah.
Seems like huu ulikuwa ni wakati wake ambao Mungu amempangia. Alimwambia utapita hapa, utatokea hapa, mwisho wa siku utakuwa hivi.
Ndio.
Na watu kama Agrey wako wengi, ni vile hatuwafahamu tu, lakini kila siku unapomuomba Mungu anasikia, ukimuita anaitika.
Mm.
Agrey amekubali.
Mm.
Amekubali. Kwa hiyo ni muombe tu Agrey, nyosha njia, usitazame kushoto wala kulia, pambana na maisha.
Mm. Sasa kuhusu sasa Wema Sepetu. Wema Sepetu ni moja kati ya Miss Tanzania maarufu sana iliyowahi kutokea Tanzania, I think na tuseme dunia nzima kwa upande wa Tanzania. Sasa Wema Sepetu siku zimekuwa zikienda, labda watu wanakuwa wakitamani sana arudi awe kama zamani. Na hata ukiwa unaangalia picha zake unakuta mtu ana comment, oh, ushachoka, oh, umri umeshaenda, oh, unatoka na Whozu. Hata nishaona dada yake alilalamika, jamani Wema bado unaendelea na Whozu, yani kwamba hafocus na vitu vingine, yani anaogopa labda kupoteza ule ustaa ama nini. Maana kwa watu wengine wanajua kwamba na wanaamini kwamba Wema anaweza kafika mbali zaidi ya pale.
Wamwache. Wajua Wema ni mwanamke ambaye anajielewa.
Ndio.
Anajielewa na kila anachokifanya anakuwa ameamua yeye mwenyewe.
Mm. Yes.
Na ni msichana mkubwa sasa, hatuwezi kumpangia maisha.
Mm. Ndio.
Ana uwezo wa kumchagua mwanamume amtakaye, ana uwezo wa kulala mahali apatakapo hivyo.
Mm.
Kwa hiyo tusimpangie sana maisha, tutakuja kumstress ujue.
Mm. Mm.
Na unajua mtu akishakuwa stressed anashindwa hata kuishi maisha yake ya kawaida.
Mm.
Wamwache kidogo, wamwache. Kuna wakati mama yake naye pia alijaribu kumshauri, kamshauri private, lakini akaona haelewi, akaenda kumshauri kwenye maiki.
Yeah.
Lakini pia Wema akabaki na msimamo wake ule ule. Kwa hiyo tumwacheni Wema.
Yeah.
Naamini kuna kitu anataka kutuonyesha.
Yeah, ipo.
Tumpe nafasi na tusimdisi sana, tutamsumbua kiakili.
Yes. Mm. Mm. Okay, moja kati ya sakata ambayo iliendelea siku za nyuma ni kuhusu Martha Mwaipaja na Joan, Sister Joan Mwaipaja. Sasa Joan akaenda mtandaoni, sijui alilewa, akaanza kusema yaani mimi dukani kwangu siwezi kumweka Mkristo mimi. Wakati Martha Mwaipaja anaimba nyimbo za Injili. Sasa alikuwa anajaribu kuleta picha gani? Je, labda Sister Joan Mwaipaja amekuja kama labda kweli ni laana katika ile familia au ni nini? Watu wanashindwa kuelewa labda kweli Beatrice Mwaipaja alivyosema vile kuhusu Martha ni kweli ama ni nini? Labda unaweza ukashauri nini? Nashindwa kuelewa jamani.
Beatrice alichokiongea kilikuwa ni jambo la ukweli, na Beatrice aliongea ukweli mtupu. Lakini mimi sio muumini wa kulalamika katika maisha yangu.
Yeah. Mm.
Sio muumini wa kulalamika. Nilipata nafasi nikamtafuta Martha, hakushika simu.
Mm.
Nikamtafuta Beatrice, akashika simu. Kupitia vyanzo vyangu tu mwenyewe nikaelekezwa kwa mama yao.
Yeah. Mm.
Hali niliyomkuta nayo mama yao ni ya kusikitisha.
Nyumba hazina milango. Yaani ikifika saa 12 mbwa anahamia ndani kwa sababu madirisha yako wazi. Yaani hakuna neti. Ni mtihani mkubwa. Mama ana biashara yake, lakini biashara ambayo kiukweli kama tunazo sadaka zetu tunaweza tukamsupport yule mama. Kwa hiyo nikatafuta jinsi ambayo ya kuwaomba Watanzania kama inawezekana, tumsupport hata kwa sadaka zetu chache, na nashukuru Watanzania walifanya hivyo. Kwa hiyo tayari tumeanza ukarabati wa nyumba ya Mama Martha. Jana, leo inaendelea mambo ya skimming, tunanunua rangi. Lakini pia tuna ahadi inshallah, pana shaka ya kuhakikisha tunamalizia ile nyumba, tunaweka mambo sawa kabisa. Mambo mengine siwezi kuongea sana kwa sababu ni mambo ya kifamilia. Nami nimefanya kutia baraka zangu tu, mengine nawaachia. Lakini nilichomuomba Mama Martha nikamwambia sasa ni wakati wa kuachilia. Kumlaani sana mtoto akulete majibu ya makosa aliyoyafanya. Na mtoto ni mtoto, hata akinyea kwenye kiganja hawezi kukikata. Kwa hiyo nikamwambia mama, punguza kulalamika, punguza vilio, sasa anza kujiombea wewe. Anza kujililia wewe. Na wao sasa wakuombee. Jitazame wewe, kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukawakosa hata watoto wako kwa sababu ya wewe mwenyewe. Ulifanya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo nimemuasa, mimi naamini ameelewa. Na kwa hiyo ni changamoto.
Nasikitisha sana kwa sababu pia nilishasikia kwamba Sister Joan, yani unakuta labda Martha Mwaipaja akiombwa hela na mama yake, eti Sister Joan anakaba jamani, asipewe hela.
Changamoto kubwa. Ni kweli.
Je, ni kweli hili jamani?
Ni kweli mama yule alisema ni kweli. Inasemekana Joan na Martha wana urafiki wa aina tofauti.
Yani kutakuwa kuna kitu kinaendelea zaidi.
Wa aina tofauti. Na inasemekana huko Kongo kulikuwa kuna video kabisa ziko kwa watu maalum. Wakiwa wamepiga magoti wanaomba msamaha. Lakini ni mambo ambayo ya kidunia, yatapita.
Ya kidunia yatapita.
Lakini pia tumuombe sana Martha kwa sababu kama vile yuko kwenye kifungo, kwa sababu inasemekana kuna watu wana blackmail, wanamwambia wana picha mbaya, kwa hiyo atoe pesa. Kwa hiyo ni wakati pia wa kumwombea Martha. Na inasemekana baadhi ya hao wanao blackmail Martha wana mahusiano na wanajuana na ushanielewa eh? Kwa hiyo ni mambo ya kuombeana, hakuna mjanja sana chini ya jua. Ni vile tu Mungu amekuepusha na nini na akakukutanisha na mtihani gani. Yes.
Lakini sasa mimi naomba kama mama yetu, unaweza kushauri nini mabinti kuhusu labda unakuta mtu akifanikiwa, waweze kufanya nini ili wasipate laana kwa mama zao? Kama vile ambavyo mama yake Martha sasa analia, analalamika kweli. Inafika hadi hatua hiyo wakati nasikia Martha ana utajiri mkubwa sana. Hiyo si inakuwa sasa laana. Okay, umesema kweli tumuombee kwamba hiki na hiki kisitokee. Lakini sasa tukimuombea, lakini bado adhabu iko pale pale. Anatakiwa akumbuke alipotoka, kizazi cha mama.
Mabinti wadogo zangu, watoto wangu, cha kufanya ni kuwa wasikivu. Katika hekaya yoyote ile, kuna wakubwa na kuna wadogo. Wewe sikiliza wakubwa wanachokuambia. Msikilize dada yako, msikilize mama yako, kaka yako. Chochote naamini watakachukua wanakuambia, watakuwa wanakuelimisha. Usikubali kujifanyia wewe mwenyewe maamuzi. Unajua hayo maisha sisi, ama niseme mimi nimepitia, na mpaka hapa nilipofika nimefanikiwa kwa kuwasikiliza dada zangu, marehemu mama yangu, Namsikia kabisa anakuambia sitaki kukuona umetoka nje. Na ukisikia gari inaingia hiyo uko tayari hata ujifute vumbi kama ulitoka nje, ujifute hata na mate. Lakini mwisho wa siku nikazoea, nikawa siwezi kutoka nje. Nikitoka shule narudi nyumbani natulia. Na maisha hayo mimi yameniepusha sana. Ilifika mahali mimi dada zangu wakawa wananiambia, though nishazoea kukaa ndani. Kwa hiyo hakuna hata ukienda kununua chips, yani unapigiwa mahesabu dakika, dada anatema mate chini, kiasi kauke haya, na unarudi haraka. Nakumbuka mimi vitu vingine vya kuchekesha, lakini nilikuwa naambiwa usipake lipstick nyekundu. Mpaka leo hii mimi na lipstick nyekundu tofauti. Ukipaka lipstick nyekundu utakuwa kama shangingi nini nini, kaonekana paka lip shine. Kwa hiyo lazima uwe msikivu. Nakumbuka pia nilivyobahatika nikawa na gari. Siku ya kwanza au ya pili nikaambiwa ukiingia kwenye gari loki milango. Mimi nilichokuwa nakifanya nilifundishwa tu, wewe cha msingi kuwa msikivu, sikiliza mkubwa wako. Na mimi kweli nikaingia kwenye gari nikaloki. Nikakaa na ile gari kama mwezi wa kwanza wa pili, da kulikuwa kuna wizi mkubwa sana wa magari. Sasa kwa sababu nilikuwa nishaambiwa ukishaingia kwenye gari funga mkanda, loki gari. Na mimi nikawa ni msikivu sana mimi. Nikaingia, nikafunga mlango, nikafunga na mkanda. Nikaloki. Sasa sijaenda mbali sana. Kama kwenye saa 1 hivi nimevaa mwenyewe nataka niende outing muda kidogo kama miaka 7-8 nyuma. Nikasikia watu wanafungua milango. Hawa ni kina nani? Kulia watu wanafungua milango. Nyuma pembeni kushoto watu wanafungua milango. Akili ikaniambia hawa watu siwajui mimi. Nikakanyaga moto kidogo, nikaingia lami, lakini nikaja kugundua hawa watu ni wezi wa gari. Nikafika nyumbani, nikawaambia sijakaa vizuri. Rafiki wa rafiki yangu akampigia simu rafiki yangu akamwambia, wewe umesema Mai ametaka kufunguliwa milango ya gari na watu ambao hawajui yeye. Basi muda huu kuna wamama wameshushwa kwenye gari, gari yao imeibiwa maeneo hapa hapa, ina maana wale walikuwa wezi. I say. Sasa ningekuwa sio msikivu. Kwa hiyo huu ni mfano hai ambao umewahi kunitokea mimi. Mabinti wadogo zangu, watoto wangu, kuweni wasikivu. Hakikisha unachokisikiliza hicho kitu kiwe kitu cha heri. So umeambiwa twende Tunduma tukacheze disco, basi na wewe tena mguu wa kwanza wa pili mpaka Tunduma ukacheze disco. No, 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 no. Sikiliza mzazi wako anakuambia nini. Lazima uwe binti mwenye malezi bora. Mwisho siku mtakosa waume jamani. Kwanza tuko kwenye ndoa mwaka 14 unaenda, eh?
Mashallah.
Tulieni watoto, mji huu hauna lolote. Huu mji fanya kazi yako, chukua hela yako, heshimiana na watu, basi maisha yanaenda.
Kuna moja kati ya vitu video ilitrend huko TikTok, wanasema eti siri ya kukaa kwenye ndoa sio kitandani, kuna zaidi hapo. Kama wewe umesema umekaa zaidi ya miaka mingapi?
14.
14. Unatushauri sisi nini mabinti ili tuweze kukaa hata zaidi ya hayo?
Kuwa na nidhamu. Unajua mwanaume ni kichwa cha nyumba. Mwanaume unapotoka nyumbani kwenu unamwacha baba, mama, dada zako wote, unamfuata mume. Mwanaume ambaye yeye amelelewa kwao, ana hulka yao, ana tabia zake, na hulka yake mwenyewe, na wewe unakuja umelelewa kutoka kwenu. Kwa hiyo kitakachofanya mdumu ni wewe kujishusha na kuwa msikivu. Msikilize mister anasema nini. Japo inapotokea kumuelimisha, unasubiri ule wakati wote mnacheka, unamuelimisha kwa ustaarabu. Wanaume ni watu wasikivu sana. Tena mwanaume akikupenda hataki kukupoteza. Si unaona Zailisa na Manara? Mpaka wanaanza kufanana sasa hivi. Inapendeza sana. Yeah, ni kuwa wasikivu. Mabinti tulieni, kuweni wasikivu. Huo ndio ujanja wa maisha. Hata bosi wako mwenyewe ofisini msikilize. Msikilize. Hivyo.
Okay. Kuna moja kati ya interview babake Paula alifunguka akasema kwamba Marioo mpaka sasa hajatoa posa.
Na nasikia rumor zilienda kwamba yeye kashasemaga kwamba alitoa posa mpaka akamzalia mtoto Paula and all that. Je, unaweza kusema kuhusu hili? Labda watu wanaogopa kwamba labda ipo siku Paula anaweza akaachwa, maana si unajua tena wasanii wana mambo mengi, au Marioo pale kakamatika.
Nidhamu alionayo Paula kwa Marioo, hapana shaka wale watu wanaelewana. Wanaelewana, wamekutana. Tunaamini Marioo ni mtu ambaye anaenda kwa step taratibu, atasoti jambo la kumuoa Paula.
Ndiyo.
Japo Marioo, labda nimwambie wazi, sisi tupo tunakufuatilia, tunapenda umuoe mtoto.
Maana akaacha shule kwa ajili ya hayo mambo kweli.
Kwa hiyo Marioo, please, please, please my dear, Paula ni mtoto wetu. Ni mtoto wangu yule, mtoto wa rafiki yangu Kajala. Kwa hiyo mimi nawatakia kila laheri Paula na Marioo kwa kweli, na mtoto wao waishi vizuri, mtoto awe na afya njema hivyo. And a happy birthday to you Marioo. Umeona Paula ameonyesha haba la Kisukuma, haba la Kiarabu, yani la Kizungu, maana baba yake amechanganyika na Mzungu, yani la Kizungu. Na hayo mambo ndio tunayoyapenda. Mambo kama hayo hata Mr. kidogo anatulia. Sio wanawake wote wanaweza kuwa kama Paula, sio mabinti zetu wote wanaweza kuwa kama Paula.
Kweli jamani.
So Paula, endelea kufocus and all the best daughter.
Kuna moja kati ya video ilitrend siku ya jana huko Kariakoo. Kuna mdada alivaa dera, alafu sasa ndani hakuvaa zile nguo za ndani yani. Watu Kariakoo wakaanza kumvamia huku huku na huku. Gigi akaja aka comment, kwani lazima kuvaa chupi? Mtu kashavaa dera. Akaja Lulu White, mimi sitawahi sahau mpaka kufa. Yaani watu wakawa na comment kwamba yani it is too much. Kwa nini Kariakoo watu wanakuwa wana, yani watu kwa nini wanakuwa hivyo, wanakuwa wengine wana tabia za aina hiyo, wanaume ambao yani unakuta yani sijui labda wamepitia situation gani. Wengi wanasema eti ni wa Makonde.
Hapana, ile hali bwana haijagi tu hivi hivi, lazima kuna mtu mnakuwa mmezoeana. Unajua mimi mwanamke na Kariakoo ndio chimbo letu naweza kusema, mpaka uende Dubai uende China, yani take time.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo kunakuwa na kitu, labda kuna watu wawili watatu au kijiwe hivi umekizoea, umefika, umejitingisha, umenini, majirani wa kijiwe hicho wameona, yani inaanzia mahali, haianzii tu from nowhere. Wangapi wanaenda Kariakoo bwana? Wangapi wanaenda Kariakoo?
Unajua wengine wakawa wanalalamika, mimi ndo maana hata siendagi Kariakoo tokea 2019.
Hapana, waende tu.
Mwingine kasema mimi naendaga Kariakoo na bajaji. Yaani naishia humo humo kwenye bajaji na ndio humo humo kwenye bajaji.
Amna, wasiogope. Kariakoo ni sehemu salama. Sehemu salama, sehemu nzuri. Yaani kuna kitu, kuna kitu. Niamini mimi.
Labda alifanya au labda anajuana.
Yaani kuna kitu, kuna kitu.
Yeah, sio bure.
Unajua wanawake wana siri kubwa sana. Mabinti mna siri kubwa sana. Yaani kuna kitu, yaani haiwezekani. Niliona ile video. Kama una yule dada na yule dada mwenyewe machachari. Si unaona anapambana nao?
Anambana
Si unaona anapambana nao? Anapambana mpaka anapambana tena. Sasa mwanamke mwingine utapambana, mtu mwingine ataenda duka la mtu akae alie apewe mtandio aondoke.
Ndio, yaani hata angeamua
Lakini yule dada anapambana kabisa, unajua kabisa yani udada. Yaani mjeshi mjeshi.
kazi
Kwa hiyo kuna kitu. Wafanyabiashara wa Kariakoo kwanza wana stress zao za upatu, wana stress za kukimbizana na nini, au machinga wana stress za kukimbizana na wagambo, yani wana vitu vyao. Ukiona vile ujue kuna kitu. Kuna kitu, kuna kitu.
Kweli. So Maimatha, yes. Una lipi la kusema kuhusu mwaka 2025? Umejitayarisha nini kuhusu mwaka 2025 na pia unategemea kuona nini kwa wasanii, kwa wachezaji mpira, kwa yani sekta tofauti tofauti, kwa watangazaji, yani ni lipi ambapo unaweza ukasema katika hizi sekta zote kwa gusia gusia?
Kwa sekta zote jamani, tupigeni kazi. Kazi iendelee. Tuendelee kujiheshimu. Tusivunje sheria za nchi.
Sekta zote. Unadhifu lazima, tusisahau watoto wetu, tujali familia zetu, tukumbuke tulikotoka na tunapoelekea. Nadhani tukizingatia hayo yote tunakuwa na mwaka mzuri sana wa 2025. Mimi nawatakia Happy New Year. Manara TV hapa, naitwa Maimartha wa Jesse.